Naam, mtazamaji wa ATM Online TV, kama bado hujasubscribe basi ni kuombe kwa moyo mkunjufu kabisa uweze kufanya hivyo, ili pia uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zile ambazo tumekuwa tukikusogezea kupitia hapa ATM Online TV. Lakini zaidi sana usisahau kulike, kucomment, kushare ili pia ujithibitishe wewe ni mwanafamilia kabisa wa ATM Online TV. Na leo stori yetu inaanzia hapa. Katika maandalizi kabambe ya msimu mpya wa 2025-2026 wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania, klabu ya Azam FC imekamilisha usajili wa nyota kadhaa wenye uwezo wa kubadilisha kabisa mwelekeo wa timu hiyo. Miongoni mwa wachezaji waliothibitishwa kujiunga ni kipa maili Aishi Manula aliyerejea Chamazi akitokea Wekundu Msimbazi, yani Simba Sports Club, akitarajiwa kuimarisha ngome ya ulinzi kwa uzoefu wake wa miaka mingi wa soka la ushindani wa juu. Usajili mwingine mkubwa ni wa mshambuliaji Muhsin Malima kutokea klabu ya ZFC ya Misri. Malima alijulikana kwa kasi, uwezo wa kumaliza vema na wepesi wa kuwachambua mabeki, hivyo kuwepo kwake kunatarajia kuongeza chachu katika safu ya ushambuliaji ya Azam FC. Sambamba naye ni kiungo Himid Mao Mkami aliyewahi kung'ara katika timu ya taifa ya Tanzania, yani Taifa Stars, ambaye amejiunga rasmi kutokea kule Tala'ea El Gaish ya Misri, akitarajiwa kuwa chachu ya nidhamu na usawa katikati ya dimba. Aidha, Azam FC imeendelea kuwekeza kwa wachezaji wa ndani kwa kumleta beki Lameck Lawi kutokea pale Coastal Union. Lawi ni beki mwenye nidhamu ya juu na uwezo wa kupambana, na usajili wake unaonyesha dhamira ya klabu kujenga kikosi thabiti na kutumia vipaji vya nyumbani. Kurejea kipa Ali Ahamada baada ya kumaliza mkopo wake KMC FC unaongeza ushindani ndani ya chaguo zaidi katika nafasi ya mlinda mlango. Mbali na waliokamilisha usajili, klabu hiyo bado inaendelea kuwania huduma za nyota wengine kama vile Pape Doudou Diallo wa Generation Foot ya Senegal pamoja na Steven Ebuela kutoka pale Al Ahly, ingawa taarifa za usajili wao bado hazijathibitishwa rasmi. Matumaini ya mashabiki ni kuona nguvu mpya zikiingia Chamazi ili kuleta mafanikio ya kweli katika msimu huu. Na kwa muundo huu Azam FC inaonekana kujiandaa vilivyo kuingia mbio za ubingwa wa hali mpya na sura mpya. Hii ndiyo Azam FC. Je, tuitarajie vipi kwa msimu uliopo mbele yetu? Sisi yetu macho, lakini mashabiki matumaini yao ni makubwa sana katika Azam FC. Tuone na muda uzungumze. Mimi na mbamba zangu taratibu kabisa kutoka hapa viwanja vya Chamazi. Huyo niite Christian Ane.